Haleluya. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kuna magonjwa yanayojitokeza kwenye mwili, chanzo chake ni majeraha ya moyo, kama hili la kuishiwa na nguvu. Ugonjwa mwingine ni vidonda vya tumbo. Kitabu cha Mithali 26 mstari ule wa 20 na mstari ule mpaka mstari wa 22, alafu tutaruka tutaenda kusoma hiyo hiyo 26 ule mstari wa 28. Mithali 26 mstari ule wa 20 mpaka mstari ule wa 22. Anasema, moto hufa kwa sababu ya kukosa kuni, na bila uchongezi fitina hukoma. Kama makaa ya makaa yanayowaka na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo wadui. Maneno ya mchongezi ni kama kitoweo, nayo hushuka pande za ndani za tumbo. Nataka uone hiyo sentensi. Maneno ya mchongezi ni kama kitoweo, nayo hushuka pande za ndani za tumbo. Kwa hiyo wakati mtu anaposema maneno ya kukuumiza, kuna watu wamewahi kusikia maneno mabaya wakasikia ghafla pa, kama tumbo limekata, kama mtu amepitisha kisu kwenye tumbo. Sikiliza maneno aliyotamkiwa, angalia athari imeenda kutokea wapi. Amesikia maumivu kwenye tumbo, ni kwa sababu ya yale maneno aliyotamkiwa. Kwa unaweza ukasemea maneno magumu alafu ukayabeba, yatakusumbua na matokeo yake utapata vidonda vya tumbo. Kuna watu wamepata vidonda vya tumbo kwa sababu ya kubeba mambo kwenye mioyo yao. Wamebeba mambo mengi ndani ya mioyo yao, wameumia, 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 wameumia. Hawataki kuachilia, hawataki kusamehe, hawataki kushaurika. Wamebeba hivyo vitu ndani ya mioyo yao, na kinachosababisha wao kubeba ni kwa sababu ya kwa nini anifanyie hivyo? Kwa nini imekuwa hivi? Hivi wananionaje? Mpaka wananisema hivi, mpaka wananichongea fitina hivi, kwa nini, kwa nini hivi? Hizo kwa nini, kwa nini ambazo unazitengeneza kwenye moyo wako ndio zinazokusababishia matatizo. Kuna sentensi moja mchungaji alisema, mambo mengine dharau, puuzia, endelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Dharau, puuzia, endelea mbele. Kwa sababu ukibeba athari yake utapata vidonda vya tumbo. Na hivyo vidonda vya tumbo, unajua kuna mtu anapata vidonda vya tumbo na vinatibika kirahisi kabisa akifuata ule ushauri wa kidaktari. Na kuna mtu anavyo, yani vimekuwa sugu, ametumia dawa zote za hospitali hazitibiki. Shida sio nini? Shida sio kwamba wale madaktari hawajasimama kwenye nafasi yao vizuri. Wamesimama kwenye nafasi yao vizuri, lakini nyuma yake unakuta source au chanzo cha hivyo vidonda vimesababishwa na majeraha ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wale wataalamu wa afya kidogo wataelewa hii sentensi ninayozungumza. Unapokuwa na hisia hasi, kuna baadhi ya viungo vya mwili wako vinaathirika. Kwa mfano, ukiwa na hasira, kinachoathirika, hii ni sayansi. So, sasa hii sio Biblia. Hii ni nini? Tumehama kwenye Biblia, tumerudi kwenye sayansi. Unapokuwa na hasira, kinachoathirika ni ini lako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu anapokasirika au anapokuwa na hasira, hizo hisia hasi nazoziita, ini lake ndio litapata shida. Namba moja. Namba mbili, unapokuwa na huzuni, tulisoma habari za mauti inaleta huzuni. Sasa tunagusa huku na huku, manake tunagusa kwenye sayansi na tunagusa kwenye Biblia. Unapokuwa na huzuni, huzuni ikiingia ndani yako, kinachoathirika ni mapafu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea. Wasiwasi. Ukiingiwa na hisia za wasiwasi, kinachoathirika kwenye mwili wako Ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Umefahamu ni nini kinachoathirika? Manake ndani yako ukiingiza wasiwasi, ni nini kinaathirika? Tumbo lako linaathirika. Na ndio maana kuna watu wakipata wasiwasi wanakimbia mpaka toilet. Ni nini kimesababisha akimbie kwenda toilet? Wasiwasi umeingia ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo tumbo linaathirika unapokuwa na hali ya wasiwasi. Unapokuwa na hali ya msongo wa mawazo, kinachoathirika zaidi ni moyo wako na ubongo wako. Vitu viwili vinaathirika, moyo na ubongo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ifike wakati ukubali kwamba hayo yote yameshatokea. Yamefanyaje? Yameshatokea. Na nimekuandalia hatua chache za kuchukua ili uweze kupokea uponyaji. Hatua ya kwanza kabisa, kubali kusamehe. Kubali kufanyaje? Kusamehe. Kusamehe ni sehemu mojawapo ya tiba ya uponyaji wa moyo wa mtu. Mathayo mlango ule wa 6, naomba utuwekee mstari wa 14 na wa 15, nikuonyeshe kitu pale. Mathayo 6:14 na 15. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe nyinyi. Mstari wa 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Kuna watu wanatubu kila siku kanisani, lakini hawapokei msamaha kwa sababu wamekataa kusamehe. Muulize mwenzako, umewahi kukataa kusamehe? Kama umewahi kukataa kusamehe na Mungu amekataa kukusamehe, maanake Mungu anasubiri wewe uachilie na yeye akuachilie. Ukiendelea kushikilia na Mungu anashikilia. Kanuni ya Mungu, samehe na mimi nikusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukisamehe wengine na Mungu ndiye anakubali msamaha wako, anakutangazia msamaha. Sasa ukikataa kuwasamehe wengine ukawabeba ndani ya moyo wako, na Mungu anasema okay, akikubali nitamsamehe, asipokubali aendelee na hali yake mpaka atakapopata neema ya kukubali kwamba ninaweza kusamehe watu wengine. Kwa kama kuna mtu umembeba ndani ya moyo wako, ujue kabisa maombi yako ya hayatajibiwa. Kwa sababu Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe nyinyi makosa yenu. Ukishindwa kusamehe, Mungu naye anashindwa kusamehe. Ukitangaza msamaha, Mungu naye anakutangazia msamaha. Haleluya. Mwambie mwenzako, kuna mtu bado umembeba mpaka sasa hivi? Hebu muangalie usoni, muulize asubuhi, kuna mtu umembeba mpaka sasa hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kusamehe ni jambo la msingi sana. Hausamehe kwa sababu umeumizwa, unasamehe kwa sababu ya afya ya moyo wako, na unasamehe kwa sababu unataka mahusiano yako na Mungu yaendelee kuwa mazuri. Lakini kama hautaki kusamehe, maana yake mahusiano yako na Mungu yatakuwa kwenye hatari, na afya ya moyo wako na mwili wako itakuwa kwenye hatari. Kwa ni muhimu sana ukakubali kusamehe. Ni kweli umeumizwa, ni kweli umejeruhika, imeshatokea. Kubali kusamehe ili Mungu akusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ukitangaza msamaha na Mungu anakutangazia msamaha. Jambo la pili, omba toba. Wakati mwingine kama unahitaji kupokea uponyaji wa moyo uliojeruhika, toba ni jambo la msingi sana. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Naomba utuwekee hiyo. Nataka nikuonyeshe kitu hapo kwenye hiyo Zaburi. Hiyo Zaburi imebeba uponyaji. Akusamee maovu yake yote, akuponye magonjwa yako yote. Msamaha, uponyaji. Nataka uone ya maneno mawili. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Palipo na msamaha pana uponyaji.
Palipo na msamaha, narudia tena, pana nini? Pana uponyaji. Ukikataa kusamehe, uponyaji hautakuja ndani yako. Lakini ukikubali kusamehe na ukaamua kutubu, msamaha utakuja ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukisoma Zaburi ya 147 mstari wa 3 pia unaweza ukatuwekea hiyo. 47 Zaburi mstari ule wa 3 anasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mungu anaweza kukuponya na kuziganga jeraha ulizozipata. Lakini anachohitaji kwanza ni wewe utangaze msamaha, lakini pili utubu. Tatu, ukishatubu kuna ile hali inayoitwa kujisamehe. Kuna watu wanatubu lakini hawajisamehi. Kuna mwanamke mmoja aliwahi kukamatwa akapelekwa kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, wale watu wakawa wanamshtaki kwenye makosa ya uzinzi. Lakini Yesu akachukua kidole chake na kuandika kwenye ardhi, akasema, ambaye hajafanya kosa au hajatenda dhambi ainue jiwe na kumpiga. Wale watu walikimbia, na Yesu akamwambia, mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu anamwambia, ondoa hiyo hukumu uliyoiweka kwenye moyo wako, jisamehe. Pamoja na hilo kosa umelifanya, pamoja na hiyo dhambi uliyoifanya, jikubali kujitangazia msamaha wewe mwenyewe binafsi. Kuna watu wanaishi kwenye hiyo hali ya kutokujitangazia msamaha, na hiyo imesababisha wao wakaingia katika hali ya majeraha na kuendelea kudumu kwenye majeraha pamoja na toba wanayoiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la nne, achilia damu ya Yesu hizi iweze kuondoa uadui. Jambo la tano, kusoma neno na kulitafakari. Neno la Mungu limebeba uponyaji. Jambo la sita, kusikiliza nyimbo za kiroho au za Injili. Nyimbo huwa zinaleta uponyaji. Kuna wakati Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli 16 ule mstari wa 23, Sauli aliingiwa na roho mbaya, alimtafuta Daudi anayejua kupiga kinubi kwa ustadi. Alipokuja akafanya ibada ya nyimbo, naweza nikasema, au ya kusifu na kuabudu. Ghafla moyo wa Sauli, ile roho mbaya, roho ya hasira, uchungu, mateso iliondoka. Sauli akarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo uimbaji, unapoimba nyimbo, unapomsifu Mungu, unapomwabudu Mungu, ni sehemu mojawapo ya nini? Ya uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine ni kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Hiyo ni za Mithali 23:12. Na jambo lingine la mwisho ni kukutana na watumishi wa Mungu kwa ajili ya ushauri na saa. Watakushauri, watakuombea. Na angalizo, Mungu akupe neema ni nani unaenda kukutana naye. Kuna watumishi wa Mungu wamepakwa mafuta na wamesoma, wana taaluma hizo. Sasa unaweza ukaenda kwa ambaye naye ana jeraha lake, yeye ana la kwake, na wewe unampelekea la kwako, na hajui kufanya hiyo huduma, akakujeruhi. Kuna mama mmoja aliwahi kwenda kwa mtumishi mmoja kwenda kusaidiwa, alikuwa na majeraha ya ndani. Akafika pale anaongea naye, anaambia, wewe mama unalialia nini? Kinachokuliza ni nini? Hivyo vitu vidogo sana hivyo. Sasa hata kumtia moyo yule mama hakumtia moyo. Yule mama akaondoka pale akalia mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie. Simama kwa miguu yako. Nataka uachilie huyo mtu uliyembeba kwenye moyo wako. Kama ni bosi wako, ni ndugu yako, ni mke wako, ni mume wako, ni nani, mtoe ili Mungu akupe msamaha. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimesikia neno lako la uzima. Ni kweli Bwana Yesu, nimejeruhika kwa kiwango kikubwa. Ndani ya moyo wangu kuna watu niliowabeba, wameniumiza kwa kiwango kikubwa. Leo hii nimesimama mbele za madhabahu yako. Ninaomba unisamehe na unitakase kwa damu ya Yesu. Nami ninawasamehe wale wote walioniumiza na kunijeruhi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana wangu Yesu, nimewasamehe, nimewasamehe. Rudia tena, nimewasamehe wale wote walioniumiza na kunijeruhi. Bwana Yesu, Ninaomba uponyaji wako ndani ya moyo wangu. Ninaomba uponyaji wako ndani ya moyo wangu, maana neno lako linasema akusamee maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Bwana, asante kwa sababu nimekubali kusamehe, nami ninaomba unisamehe na uniponye katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tulia niombe kwa ajili yako. Mungu uliye hai, asante kwa sababu ya watoto wako wamekiri mbele za madhabahu yako kwamba wamekubali kusamehe, wamekubali kuachilia juu ya maumivu na majeraha na mateso waliokutana nayo na hali mbaya walizokutana nazo kutokana na majeraha waliyoyapata. Ninawaleta mbele ya madhabahu yako mahali wanapotufuatilia, walioko mahali hapa, wanaotufuatilia kwa njia online, kwa njia ya radio. Mungu, ninawaleta kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na huo uchungu uliokaa ndani ya moyo wake, e Mungu, katika damu ya Yesu ninauomba sasa ukaondoke. Hayo majeraha na magonjwa yaliyosababishwa na majeraha ya moyo, Mungu wetu na Baba yetu, wewe ndiye unaweza kuziganga jeraha za watoto wako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aliye na jeraha ndani ya moyo, ganga moyo wake Bwana, ganga moyo wake Bwana, ganga moyo wake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na yule aliyepata tatizo la ugonjwa wa mwili, ninaomba uponyaji kwenye mwili wake katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kama ni mifupa yake, e Bwana, imepata shida, ninaiombea hiyo mifupa katika jina la Yesu ikapokea uponyaji katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Popote wanapotusikiliza, yule aliye na tatizo la mifupa linalosababishwa na jeraha, e Mungu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, ninaomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kutana na hiyo mifupa iliyopata changamoto, kutana na hilo hali ya kuishiwa nguvu katika jina la Yesu. Shughulika na ngozi yake ya uso, shughulika na hivyo vidonda vya tumbo, e Bwana, vilivyosababishwa na majeraha katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. E Mungu, ninaomba katika jina la Yesu kwa asubuhi ya leo, kila mmoja e Bwana mwenye changamoto ya magonjwa yaliyosababishwa na majeraha ya moyo, ninaomba akapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao hawajapata neema ya kusamehe, wape neema ya kuachilia na kusamehe wanapoondoka hapa, e Bwana, wape neema ya kwenda kutengeneza na wale ambao walikuwa wamekosana nao katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa baraka zako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wako, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya nguvu zako katika jina la Yesu. Na umewaponya e Bwana kutoka kwenye vifungo vilivyokuwa vimewashikilia vya majeraha katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Piga makofi kwa Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu baba mchungaji.